Kijana zinduka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako. Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Chambua changamoto, fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako.
Kipindi hiki kimetayarishwa na Kituo cha Habari katika Elimu Kwarara, yani Kwarara Media Education Center, chini ya idara ya TEHAMA katika elimu, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, kwa ufadhili wa UNICEF.
Usikate tamaa,
Songa mbele, songa.
Elimu mkombozi.
Karibu mpenzi msikilizaji katika kipindi chako chengine cha Tuwe Nawe. Tulia Tuwe Nawe, bila shaka utajifunza kitu au vitu vitakavyokusaidia siku mojawapo katika maisha yako. Mimi si mwingine ila ni Rahima Ali. Kama kawaida nipo na mwenzangu
Ashura Mrisho. Leo Tuwe Nawe imefunga kipaza sauti chake wapi? Tega sikio lako kwa makini. Karibu.
Assalamu alaikum mwalimu.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Salama salama. Mwalimu wenzangu.
Naam.
Mwalimu mkuu amesema ule ugeni wetu uko njiani, karibu utafika. Sasa amesema tuandae ukumbi huu huu, unaweza ukatosha kwa shughuli yetu.
Sawa sawa.
Hebu nikuulize.
Naam.
Kwani unakuja na mpya gani uso mwaka huu? Au bla bla tu?
Na wewe wachi kutabiri. Umekuwa kaya ya Huseni. Hebu tuwasubiri, siku hazifanani.
Ah, jamani, kitambaa cha meza ya mgeni hiki na tukitandike waje wakitie mate na sie tukafue basi.
Tushazoea au si mageni kwetu. Nyuso zimeumbwa na haya. Sisi tusiache kusema. Asa unaweza kufanya japo moja katika hayo, si lazima kufanya yote.
Pengine.
Na hilo nalo neno, kila kero apewe. Wakiweza moja tu pia si haba. Ah, mimi hivi vigenge viovu vilotuzunguka vinanichefua. We acha tu. Raisi.
Naam mwalimu.
Kapiga kengele watoto ende zao.
Sawa mwalimu, nakwenda.
Raisi, kengele ya nini tena huko? Mbona leo mapema?
Kweli leo kengele mapema, kuna kikao cha taaluma kule. Kwa hivyo natakiwa mimi kama mwakilishi na rais wa wanafunzi niingie ili nikasikiliza wanasemaje.
Ukaseme tena huko. Wanafunzi tuna shida tele, hasa maji safi na salama. Kwa kweli tunasumbuka.
Ah, kwa hilo tena unamfundisha panya kula usufi? Ah, mimi nitasema hilo na jingine.
Haya, nakuaminia babu. Urais kweli mara hii umeanguka ndipo.
Ah, mie tena. Mie tena mie rais bwana.
Chambua changamoto, fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako. Changamoto iwe siri ya mafanikio, changamoto iwe njia ya kusonga mbele.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi.
Kwa sauti niliyoisikia, bila shaka leo tupo katika mazingira ya skuli. Sitaki kuongeza chumvi wala kukutolea miba. Bora nikuachie mwenyewe, au unasemaje hapo?
Sadakta. Kama kawaida hapa hurudi kapa. Lazima utajifunza kitu. Na kusihi utulie na kusikiliza kwa makini. Hebu tuwe nawe.
Ndugu mwenyekiti wa kikao hiki adhimu, Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa mwakilishi, Mheshimiwa diwani, ndugu masheha, ndugu katibu, wanakamati na walimu wenzangu. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Naomba nichukue nafasi hii kukukaribisheni kwa sababu mimi ndio mwenyeji wenu hapa.
Sawa.
Na kuomba mjisikie mko nyumbani.
Asante.
Ndugu mwenyekiti, uwanja sasa ni wako. Naomba utufungulie kikao chetu. Asante.
Asante sana mwalimu mkuu. Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa mwakilishi, Mheshimiwa diwani, waheshimiwa masheha, ndugu katibu, wanakamati wenzangu na walimu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nami niendelee tu kukukaribisheni katika kikao chetu hiki. Kwa hivyo basi, naomba nikate utepe. Kikao chetu kipo wazi. Katibu, endelea.
Elimu oye!
Oye!
Walimu safi!
Safi!
Asanteni. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Mwakilishi, Mheshimiwa Diwani, masheha, wanakamati na walimu. Assalamu alaikum.
Wa
Waalaikum salam.
Salam.
Kwa ruhusa ya mwenyekiti, kikao chetu kipo wazi. Kwanza kabisa nitangulize shukrani zangu za dhati kwenu nyinyi kwa kuhudhuria kwenu.
Asante, asante.
Asante.
Waliopo mbele yetu ni viongozi wetu, na kama kawaida yetu, lengo la mkutano wetu ni moja tu, kujua changamoto kwa upande wenu walimu na kusaidiana vipi jinsi ya kuzitatua.
Asante katibu. Na mimi naomba nitangulize machache. Kikao hichi leo ni mwendelezo wa vikao vyetu tafiti. Tumeanza kukutana na wazee wa vijiji. Leo tupo hapa mbele yenu walimu. Lengo ni kujua changamoto, lakini pia tuone tunazitafutia ufumbuzi kwa namna gani. Tupo pamoja walimu?
Ndiyo,
Ndio.
Ndio,
sawa.
Asante, asante, asante sana. Niseme tu kwamba nia yetu ni ile ile, hawa watoto wetu wasome katika mazingira bora. Tuko pamoja walimu?
Ndiyo.
Ndio.
ndio.
Mazingira yao ya kusoma lazima yawe rafiki na mazuri,
Sawa sawa.
Sawa sawa.
lakini pia yawe yenye kuvutia. Tuko pamoja walimu?
Ndio.
Ndio,
Kila mwanafunzi apende kujifunza, yeye mwenyewe ahamasike kusoma mkomo wa nguvu zake. Na sisi jamani, tupate angalau wataalamu wa fani mbalimbali ambao ni wazaliwa wa hapa hapa, wasomi kindakindaki. Mko tayari jamani walimu?
ndio, tuko tayari kwa hilo, tuko tayari.
Ndio, tuko tayari.
Asanteni sana, asanteni sana. Katibu, endelea.
Nao. Aya, asante. Karibuni sana walimu.
Asante sana.
Asante sana, asante.
Fursa hii ni muhimu kwa maendeleo ya watoto wetu. Najua nyinyi ni walimu, mkianziwa tu basi mshamaliza.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo kwanza utataja jina lako, utaisema changamoto yako kwa kifupi sana, kisha utatoa ushauri vipi tushirikiane kuitatua changamoto hiyo.
Asante.
Sawa.
Sawa sawa.
Asante katibu. Basi tuanze na mama hapo.
Nashukuru mwenyekiti. Naitwa Bihadia. Changamoto tulionayo, watoto wengi hapa wa kiume ndio watukutu. Baadhi yao wamejiingiza katika ulevi, na huko skuli huko wanakokwenda huko wanathubutu kuchukua hata silaha,
Mtihani
na hao wengine hao wa kike nao wanadharau, wanajeuri, hata hayasemeki.
watoto wetu.
Kazi ipo kweli.
Asante Bihadia, tupe ushauri wako basi, tufanye nini?
Asante mwenyekiti. Ushauri wangu, wazee na sisi walimu tuongeze mashirikiano, tusimame kidete kufuatilia nyendo za vijana wetu wakati wowote, tusiache mwanya.
Sawa sawa.
Sawa jamani?
Sawa sawa, ni kweli kabisa.
Sawa sawa. Asante, asante Bihadia. Sawa. Sasa katibu, nakukumbusha huko usiache kuandika eh?
Nipo makini.
Haya, twende maalim huko pembeni kushoto.
Asante mwenyekiti. Mi naitwa Bi Aisha. Changamoto zetu nyingi hapa kwa watoto wetu, wengi wao wanajiharakishia katika mambo ya kujikuza, wanajitia katika utu uzima. Nadhani walimu mtakuwa mmenifahamu hapo.
Kabisa kabisa kabisa.
Kabisa.
Sawa sawa.
Piko, marungu, viduku, cheni, nguo za kubana, haya yote wanajikaribisha katika hali ya kudhalilishwa bila wenyewe kujijua kama washajiingiza katika dimbwi hilo.
Naam, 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 naam.
Tayari
Sasa ikifika wakati huu watoto kama hawa kwa mambo kama haya namna hii, elimu inakuwa haina nafasi kwao tena.
kweli mambo yote hayo.
Kweli kabisa.
Asante. Tupe mwongozo wako basi.
Asante mwenyekiti. Mi nahisi wazazi, walimu na walezi tujitahidi kusema, ingawa tutaitwa majina mabaya, lakini ushauri wangu Wazee wenzangu, tukae nao watoto wetu, tuseme nao. Haya ni mambo mabaya kwao.
Sana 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 sana.
Kweli.
Tusichoke kusema.
Tunakushukuru sana mwalimu, asante. Haya, dada hapo pembeni.
Langu jina naitwa Mwalimu Bi Aiman. Asante sana mwenyekiti. Ama kwa upande wangu mimi, maji safi na salama ni changamoto kubwa kwetu.
Naam.
Naomba kamati ilitupie macho sita jambo hili.
Asante sana mwalimu. Ndio tumekuja ndani ya kamati yetu, tuna mbunge, mwakilishi na wengineo, ni jumla ya majukumu yao.
Vyema, wayachukue basi yote haya.
Haya. Mama hapa karibu yangu.
Asante sana mwenyekiti kwa kunipa hii nafasi adhimu.
Naam.
Naitwa Mwalimu Siti. Kwa sasa skuli yetu haina mwalimu mtaalamu wa ushauri nasaha ambaye atasaidia kutoa ushauri nasaha na kushawishi kitaalamu.
Naam. Kabisa.
Hewehewe ndiyo kilindo.
Kabisa mama.
Wataalamu hawa wana nafasi kubwa kwa maendeleo ya vijana wetu ili waweze kufikia mfundani bila kutoroka vipindi au kuacha skuli kabisa.
Sawa sawa. Hilo nalo inshallah. Asante, asante man Bisiti. Walimu ni wito ati bwana. Haya mwalimu kule mwisho.
Asante mwenyekiti.
Asante.
Naitwa Mwalimu Haidari.
Asante. Naam mwalimu.
Walimu, tuzidishe mashirikiano, liwe letu moja, kuhakikisha nidhamu za wanafunzi wetu ipo kwa kiwango cha juu.
Naam. Sawa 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 mwalimu. Naam. Sawa sawa.
Bila nidhamu mafanikio huwa adimu. Asante mwenyekiti.
Asante, asante sana mwalimu, tumekufahamu. Jamani muda si rafiki sana lakini lazima tumrudishie mwenyeji wetu. Mwalimu mkuu.
Naam.
Asante.
Asante sana mwenyekiti.
Naam, asante.
Naomba nianze na taarifa.
Sawa, naam.
Yaliyozungumzwa katika kikao cha wazee yote tayari nimeshafikisha kwa walimu wangu.
Vizuri kabisa.
Na walimu nashuhudia kwa mwenyekiti hapa.
Ndio, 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 tunashukuru. Hasa lile la kuwadhalilisha watoto nalo umelifikisha?
Naam.
Kwa sababu walilalamika wazee kwamba kuna adhabu kali, kuna kuitwa majina mabaya, limefika hilo eh?
Limefika.
Haya, asante sana, shukrani.
Unajua huo ndio wimbo wangu wa kila siku huo. Huwa naurudia mara kwa mara. Walimu tushikilie nidhamu na miiko ya kazi zetu.
Vizuri.
Tuwapende wanafunzi. Tuwajali, tuwathamini, tuwakosoe kijalimu jalimu.
Sawa sawa. Naam.
Mpaka waamini kwamba sisi walimu ndio kimbilio lao.
Sawa sawa.
Hapo tutakuwa tumefanikiwa kwa watoto wetu. Sisi tumefahamiana
Kabisa kabisa. Asante sana mwalimu mkuu.
Asante.
Labda tu nikushukuruni tena nyote kwa dhati kabisa kwa ushirikiano wenu na kutoa michango ambayo ni changamoto kwa watoto wetu. Imani yangu tumelifahamu lengo letu, au kama kuna mtu hajafahamu basi aseme.
Hakuna mwenyekiti, hakuna.
Tumefahamu, tumefahamu.
Asante. Basi kwa niaba ya ujumbe huu nasema asante sana. Tumeanza tu na tunaendeleza hatua kwa hatua hadi tuone kwamba watoto wetu watimize ndoto zao kama wanavyozihitaji. Tuko pamoja jamani?
Ndio.
Azma yetu ni kuondoa changamoto kila inapojitokeza. Watoto wetu wasome, watoto wetu wasitoroke, na waliotoroka pia tunahakikisha wanarudi, tunawarudisha ili nao wafaidike na elimu hii.
Hilo jambo zuri.
Asanteni sana jamani. Kikao na kiakhirisha kwa leo hadi mzunguko ujao, tutaonana tena, tusichoke.
Asante mwenyekiti, asante sana.
Asante, asante.
Mpenzi msikilizaji, hicho kilikuwa ni kikao cha kamati ya maendeleo ya elimu wakibadilishana mawazo na walimu, ambapo kwa pamoja walikuwa wanahimiza ushirikiano ili kuleta maendeleo katika masomo na kudhibiti kila changamoto itakayochomoza mbele yao.
Kwa leo tutafikia hapa. Nina hakika umezisikia changamoto na mbinu za kukabiliana nazo. Usiache kufuatilia vipindi vyako vya Tuwe Nawe. Kijana zinduka.
Kwa heri.
Heri.
Kijana zinduka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako. Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Chambua changamoto, fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako. Changamoto Mafanikio, changamoto iwe njia ya kusonga mbele.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele, songa.
Usikate tamaa.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele, songa.